Karibu ndani ya 69 Media Pro, na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, wengi wanapenda kuniita mwana high quality. Mbele yangu hapa nipo na Sophie, shabiki kindakindaki wa burudani. Kuna mengi ya kiburudani tunaenda kuyazungumza, hususan hili ambalo kwa hivi sasa linaendelea kuchukua sura mpya kadri siku zinavyozidi kwenda, ni sakata la bidada Zuchu kuachana na msanii Diamond Platnumz. Ilifahamika watu wengi walikuwa wanatamani kuona ama walikuwa wanasubiria kwa hamu ile birthday ya Mama Dangote kuweza kumuona Zuchu, na hatimaye mpaka sherehe inamalizika hakuna mtu yoyote kwa upande wa Zuchu aliweza kufika pale katika ile birthday ya Mama Dangote. Na kesho yake bidada Zuchu akaandika mtandaoni, baada ya miaka 6 yamefika mwisho. Sophie, uko vizuri?
Niko poa, niko sawa sawa.
Uko sawa sawa? Wanasema mdogo wako bwana ameaga mashindano mapema.
Hayo ndo mapenzi. Mapenzi hayaangalii unapigika wapi, yatakupigia wapi.
Ndio.
Hayo ndo mapenzi. Zuchu kwanza bado ni mtoto mdogo kwa Diamond. Diamond, umri wa Zuchu na Diamond ni tofauti. Zuchu kilichompeleka kwa Diamond ndo sasa hivi sasa kinachoshindwa ustahimilivu unamshindwa, anaushindwa kwa sababu Diamond ni msanii mkubwa na ana mambo mengi. Kwa hiyo kama yeye ndugu yangu aliingia kwenye ndoa, alikuwa anatakiwa avumilie. Kila anachofanya Diamond ajue Diamond ni nani. Kwa hiyo alikuwa anatakiwa afanye uvumilivu, afanye subra, atulie, kwa sababu mimi nasema yeye kaikimbilia ndoa kwa Diamond.
Ndio.
Angekaa kwanza, kwa sababu bado mtoto, angerelax, angeangalia. Kuwa na mtu kama Diamond sio kitu kidogo cha kusema wewe utaweza, yani moyo wako kama unauweka rehani. Maana Zuchu kaweka moyo wake rehani, na ni binadamu, lazima awe na wivu, lazima apate wivu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ningeona Zuchu angetuliza tu nafsi, kashaingia kwenye ndoa. Kwanza ndoa ni jambo la heri, alichokifanya ni kikubwa. Diamond katembea na wanawake wengi wakubwa wenye majina wazuri kushinda yeye. Kwa hiyo hiyo kitendo tu cha Diamond kusema akubali kumuoa Zuchu ni heshima tosha, kamuonyesha heshima na mapenzi. Hata kama ana matatizo yake mengine angevumilia tu ndugu yangu. Ni subira, ni jambo la heri hilo. Na yeye Diamond kumuoa Zuchu kamuonyesha kwamba ana thamani kushinda wengine. Si ana watoto wengi Diamond nje? Lakini hakuna hata mwanamke ambaye alifikiria hata kumuoa. Kwa nini yeye?
Ndio.
Kwa hiyo yani yeye angejiona ni wa thamani. Hata Diamond atafute mwanamke alale naye hapo, ajione yeye ni wa thamani kwa sababu yeye kachukuliwa akaekwa ndani. Ni kitu kikubwa.
Alitakiwa avumilie.
Alitakiwa avumilie na asione watu wazima sasa hivi kwenye ndoa zao kuna milango na madirisha, ndio maana imewekwa, watu wazee wanatuambia. Yaani ile milango na madirisha inaficha vingi. Sasa hivi hakuna ndoa ambayo haina changamoto. Kila ndoa ina changamoto. Yeye ana shida gani? Mama yake Khadija Kopa ni mama ambaye anajielewa. Hana shida ndogo ndogo, sio shida zake. Kaenda kwa Diamond, ina maana ni mtu ambaye kama kaenda pale kwenye maisha, na pia kitendo cha kustiriwa tu na Diamond ni kikubwa.
Ndio.
Diamond sio hivyo, yani hajashindwa kusema mimi nitoke na huyu au nikaolee wapi. Kuja kumuoa yule Mzanzibari wa kawaida sana Zuchu, lakini ni bahati iliyoje, yani hiyo ni neema. Kwa hiyo yeye akae tu atulize nafsi yake, amshukuru Mungu, afanye sana ibada, aswali, afanye istifari, amke usiku wa manane aswali raka mbili. Labda Mungu atamweka katika nafasi yake. Lakini leo unasema Diamond na ni msanii, kesho utaenda kukutana na mwingine. Hakuna sehemu ambayo ukiona mabibi zetu na mababu zetu wao wamevumilia, kuna mengi wameyavumilia
Watu wanavumilia mengi katika ndoa.
sana. Watu wanavumilia mengi sana katika ndoa, mengi sana. Yaani wewe ukitaka kufanya uchunguzi
Lakini wanasema swala zima la amepigwa matukio na mwanamke mwingine, Diamond hajatulia.
sawa, hakuna mwanaume ambaye ametulia, yani kiuhalisia hakuna mwanaume dunia tangu iumbwe, hakuna mwanaume wa peke yako. Kwamba kinachomkosti Diamond ni star, ushaelewa? Kinachomkosti tu Diamond yeye ni star, ina maana akitoka na mtu lazima itajulikana. Lakini hata uolewe na mtu ambaye hana he wala ho, lazima atakuchiti tu. Sasa yeye anataka awe peke yake? Hakuna, hata dini imeruhusu wake wanne, wake wanne Waislamu.
Waislamu wale.
Sasa yeye anataka awe Diamond wa peke yake. Mfano Diamond akisema mimi nataka niongeze wa pili, atamzuia? Anapingana na dini. Nataka niwe watatu, atamzuia? Ina maana anapingana na Mungu. Niongeze chuma ya nne, atazuia? Sasa huko kuchitiwa chitiwa nje sio shida zake, amuache. Lakini watu sisi tunajua Diamond ana mke mmoja tu, ni Zuchu Zuhura, kiboko ya vigwagula, ndo tunamjua sisi. Wengine ukiona hivyo wanatumika. Ajitulize binti wa Khadija Kopa, mimi naona wala sihangaishwe.
Atulie.
Atulie tu. Diamond ni mumeo wa ndoa halali yake.
Ndio.
Sasa yeye anachopata pressure cha nini?
Sophie, kuna hili ambalo linaendelea hivi sasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Hapo tumezungumzia kuhusiana na ndoa ya Diamond Platnumz, lakini pia aliwafungisha ndoa Sheikh Walid Mzize, na baadhi ya mastaa mbalimbali waliweza kupita katika mikono yake, wengine waliweza kufungisha ndoa. Ni shehe mkubwa hapa nchini kwetu Tanzania na Dar es Salaam alikuwa shehe mkuu. Siku ya jana tuliweza kuona ametenguliwa katika nafasi yake. Wewe ukiwa kama mdau, maoni yako ni yapi? Shehe alikuwa ni kipenzi cha watu.
Sana kwanza imenisikitisha. Imenisikitisha sana. Yule mdada ni Muislamu na Uislamu wetu sisi haujatufunza hivyo. Ina maana ukishindwa kumstiri Muislamu mwenzio, kumtolea mambo yake hadharani, maana katika dini tumekatazwa umstiri mwenzio ili na wewe ustiriwe. Ina maana kitendo alichokifanya hatujui. Hatujui, mimi na wewe hatujui, kwa sababu Sheikh Walid naye ni binadamu.
Ndio.
Labda alikosea, aliteleza, naye sio mkamilifu, sio mtume yeye kwamba yeye ni mtume kaagizwa na Mwenyezi Mungu, anajua, naye ni binadamu. Na yeye ni binadamu, labda kweli kateleza au lau ameamua tu kumchafua shekhe. Yote yanawezekana. Lakini hii kwa binti wa Kiislamu kusimama kwenye mitandao ya kijamii kuonyesha ile, yani kwa Mwenyezi Mungu, yani ile ni kama kamhukumu, ni kama hukumu kaifanya yeye, kwa sababu sidhani kweli kama Sheikh Walid anaweza kufanya kitendo cha namna hiyo. Ni shehe ambaye ni kipenzi cha watu, tumempenda, anawalingania, amewalingania wengi sana. Kwa hiyo ina maana kaja kuimvua, kama kaja kumshusha heshima yake, tena kaishusha kweli. Lakini kwa Mungu tunasema hakuna kinachoshindikana. Yaani kwa Mwenyezi Mungu hakuna kinachoshindikana. Mtu akifanya kosa, hukumu ni ya Mwenyezi Mungu. Upaswi wewe mwanadamu mwenzako umsimamie na umdhalilishe, ni kama kamdhalilisha shehe.
Unamwambia nini sasa Bella ambaye amekuwa ametrend hivi sasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii?
Kama alikuwa anatafuta superstar, ajue kwamba kuna Mungu. Hakuna superstar unaokuja kirahisi. Kama kaona apitie kwa Sheikh Walid, na Sheikh Walid yeye ukimya wake dhahiri yeye amemwachia Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu ndo kampa kadari ya kusimama pale mpaka kuteuliwa kuwa shehe wa mkoa. Aliamini ni Mungu katika nafasi yake, na kama katenguliwa ile jana, basi pia ni Mungu wakati wake umefika, lakini sio kwa sababu yake yeye. Ajue kabisa kuna watu wanaishi kwa kuamini Mungu. Kama yeye kaona kumwamini Mungu haitoshi, na usikute pia Mwenyezi Mungu kampa mtihani mdogo tu. Kampa mtihani umeshindwa, kashindwa kustahimili ule mtihani, ina maana basi Mungu atampa mtihani mkubwa zaidi ya huo, zaidi ya huo ambao tangu juzi kwenye mitandao una trendi kwa kiongozi wa dini kama yule. Haikupaswa, kakosea tena, kakosea tena, na Uislamu haujatufundisha hivyo. Maana kitendo cha kutoka kwenye mitandao ni watu wengi wanaona. Angalia basi na wazifa wa mtu aliokuwa nao miaka mingi, kautafuta wazifa, kasoma Qurani ambao wengine hawajui hata alifu. Hawajui hata alifu. Ina maana yeye kasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu mpaka alipofikia. Afu ajue yeye sio mtume, yeye ni mwanadamu na yeye pia anakosea. Vitu vingine hivyo unatakiwa kwanza umshukuru Mungu. Kwa nini asikae na kumuomba Mungu? Angemuomba Mwenyezi Mungu, labda kama ni kweli Sheikh Walid angerudi nyuma akaona huyu ni wa design gani. Aidha kama shehe kweli alifanya hilo jambo, aliona uso mwanamke, aliona na mapungufu mengi, mpaka kufikia kitendo hicho kuja kusimama kwenye mitandao, yeye aliona, Mungu alimuonyesha. Kwa hiyo alichokifanya huyu mwanadada mwenzetu sio kizuri. Kama yeye kaona ana mtoto mmoja, kuna watu wana watoto hata watano hawana baba. Yeye anaona hatari gani? Yeye mtoto mmoja ukasimame kwenye media umharibie mtu CV yake, umharibie mtu heshima. Sisi tunamheshimu, yule ni shehe wetu. Ni shehe wetu, anaonana na watu wangapi? Kwanza ana uzuri gani wa kusema Sheikh Walid yeye amfuate yeye tu? Kuna watu, Sheikh Walid yeye ni mwanazuoni, kafundisha wanafunzi wangapi wazuri kweli kweli. Yeye ana uzuri gani wa kusimama na kumdhalilisha? Maana katudhalilishia shehe. Katudhalilishia shehe wetu, wenyewe tunampenda.
Sophie, unamwambia nini sasa Bella?
Mimi namwambia tu akae kwanza amuombe Mwenyezi Mungu msamaha. Akae amuombe Mungu msamaha. Mungu akimsamehe au mengine ni rahisi, kwa sababu Sheikh Walid amesoma dini, hata kama kamfanyia hivyo, lakini ni dhahiri ana uwezo wa kumsamehe, lakini yeye kwanza aseme na Mwenyezi Mungu, kwa sababu alichokifanya sio kizuri.
Mdogo wako Zuchu inasemekana ni mjamzito, anaenda kwa singomaza sasa.
Mimi hapo ndo nina yaani hicho ndo kinachoniuma sasa. Umeona? Anaona wenzake wanavyoumia kwenye mitandao. Tulia Zuchu Zuhura mdogo wangu, tulia. Maisha anataka usingomaza.
Anautaka usingomaza?
Singomaza sio mzuri. Kuna masingomaza ambao Walipata ujauzito wakiwa shule. Kuna masingo madha ambao walitembea na wanaume za watu, walidanganywa, wakaachwa wanawake zao. Kuna masingo madha ambao hao tena ni watu wale wa penalty penalty kwa bahati mbaya. Kwa hiyo akiwa single mother ni wa kujitakia. Atulie tu, hakuna single mother anaofurahi kulea mtoto bila baba. Na ukimwona single mother analea mtoto bila baba, ujue huyo aliachwa solemba.
Sasa pale sikuna charge support.
Hata kama bwana, ukiwa na mume unaheshimika. Kuna watu wenzako sasa hivi wana miaka 55 wanazitaka ndoa hata za vichochoroni. Zuchu, tulia.
Ndoa zimekuwa ngumu mtaani.
Ndoa zimekuwa ngumu, watu wanafosi waolewe. Sasa wewe ukishaachwa na Diamond ujue kila mtu atasema pale kama Diamond kashindwa. Maana tena hutaonekana kwamba wewe umetaka mwenyewe. Wanaume wana tabia fulani mbovu mbovu hivi. Atasema kwa nini pale kashindwa pale? Mondi kashindwa, kuna nini pale? Kwa hiyo ajiangalie. Akae tu na mshauri Zuchu. Akae asisikilize, yani afumbe sikio hili, afumbe sikio hili. Aangalie maisha yake, alee mwanae. Anapotaka kutoka na Diamond anamwambia twende. Huyo mchepuko wa Diamond huko anaichiti. Ashai kumuona na Diamond wapo free. Hicho si ndio kitu cha kujiuliza? Akae bwana na mume wake aenjoy. Diamond ni wake, asisikilize maneno ya mtu yoyote. Pambana, yani ng'ang'ana mpaka dakika ya mwisho. Afe Diamond ufe wewe. Ndo tujue.
Shukrani sana Sophie.
Aya, asante.